Ase, kwa majina naitwa Emmanuel Samuel Mari, nagombea katibu msaidizi soko kuu la Majengo. Tumegombea nafasi hii kwa sababu moja tu. Kwanza ni kijana na niko tayari wana Majengo wanitume kuondoa lile pengo lilokuwepo kati ya viongozi na wafanyabiashara. Pia kutengeneza diplomasia kati ya wafanyabiashara na soko kuu la Majengo, maana wafanyabiashara wenyewe ndio wadau. Ase, asanteni sana. Nategemea kupigiwa kura nyingi za kishindo na nitashinda kwa kishindo. Kubwa ni jiji kuleta sheria ambazo sio I mean kwamba hazibebeki kwa wafanyabiashara, yani hazipimiki. Kwa Kiingereza wanasema zinabidi ziwe palatable. Kuna sheria ambazo zinapita kwa wafanyabiashara zinaumiza wafanyabiashara wa Majengo, hazipimiki kwa wafanyabiashara, zina faida tu kwa jiji, lakini zinawaumiza wafanyabiashara. Sasa lengo langu kubwa ni kwenda kutaka diplomasia na jiji wafahamu kwamba hawa wadau wanapaswa kusikilizwa kwanza kabla ya sheria zao, ili zipimike kwao na zipimike kwa wafanyabiashara wa soko kuu la Majengo.
Kwa majina naitwa Charles Samson Salwa, ni mgombea nafasi ya ujumbe, lakini pia ni kiongozi wa Umoja wa Wafanyabiashara Soko Kuu Majengo. Kwa ajili ya utendaji wangu wa kazi ndani ya soko la Majengo, baada ya muda kuisha, walinifata wakaniita, wakaniambia tunakuomba ugombee kwa mara nyingine nafasi hii, lakini pia wengine walipendekeza nafasi ya juu, lakini nikasema hapana, kwa sababu nia yetu ni kulijenga soko la Majengo, nafasi ya ujumbe inatosha. Ndio maana nimegombea. Nitakapokuwa nimepita, nitakaa na uongozi wangu kuanzia ngazi ya mwenyekiti na mtunza hazina pamoja na wajumbe watano wa kuchaguliwa na wawili wa kuteuliwa. Tutaangalia mapungufu yaliyoko sokoni kuhakikisha tunajaribu kuyaweka sawa, lakini jambo jingine ambalo litakuwa la msingi, nitaushauri uongozi kati ya wafanyabiashara na jiji, tukae mezani tuangalie ni kitu gani cha kufanya ili tuweke hoja mezani, ili hoja ivunjwe na hoja nyingine, ili kuhakikisha usalama wa wafanyabiashara na pia hata ulipaji kodi wa jiji ukawe ni chanzo rafiki cha mfanyabiashara pamoja na jiji.
Majina naitwa Saidi Hamis Kimolo, maarufu kwa jina naitwa Obama. Ni matarajio yangu, naomba nafasi ya ujumbe. Nikifanikiwa kupata nafasi ya ujumbe katika soko kuu Majengo, nataka niwatendee haki kwanza wafanyabiashara. Tuna jambo moja, wafanyabiashara huwa hatujitambui nafasi yetu ya biashara. Hatujitambui kwa sababu gani? Hii ni ajira. Ajira hii ni pana sana. Yule anayeacha kazi anakuja sokoni, yule aliyekosa kazi anakuja sokoni. Kwa hiyo ni ajira pana mno ambayo sasa kwa wakati fulani serikali inatakiwa tuangalie sana jambo hili. Si sehemu hii ya biashara inakuja kwa wingi sana. Hii ajira inatakiwa iangaliwe, tutendewe haki. Pili, hasa kubwa zaidi ambalo naliangalia kwa mbali sana, tunatakiwa tuangaliwe sana sisi wafanyabiashara juu ya hali ya wanayeingia kwa wingi. Unajua, unaweza ukafika sehemu kuna methali inapenda kusema mgeni karibu mwenyeji afanyeje apone. Sasa inaweza ikabadilika ikawa mgeni karibu mwenyeji aondoke.
Kwa jina naitwa Shakila Isa Ramadhani, ni mgombea wa nafasi ya mweka hazina. Nimegombea hii nafasi kwa kutaka kuboresha vitengo vyote vya mapato vilivyopo hapa soko kuu la Majengo ili kuleta maendeleo ya soko la Majengo. Kama hivi mapato yanayopatikana kwa hii awamu inayomaliza muda wake, ni kwamba hesabu haijaenda vizuri. Yaani haijajulikana kwanza hata hivyo vyanzo vya mapato, kila chanzo kilikuwa kinaingiza shilingi ngapi, haijajulikana. Mpaka wanaitisha mkutano wa juzi hapa, hatujaambiwa kila chanzo kilikuwa kinaingiza shilingi ngapi. Kwa hiyo hiyo hapo nataka niiboreshe.
Asante ndugu mwandishi. Kwa jina naitwa Nicolaus Joseph Kimario, ni mfanyabiashara katika soko kuu la Majengo. Nimeomba nafasi ya mjumbe wa soko la Majengo kwa nia moja. Nataka nifanye kazi kwa kushirikiana na wenzangu ili kusaidia kero za wafanyabiashara pale zinapokuja ndani ya uongozi, tunashirikiana, tukiweza tunalitatua. Ikishindikana basi tunawaita wajumbe wa kamati kuu, tunaendelea kushauriana hadi tulimalize tatizo.
Kwa jina naitwa Isa Juma Hante, Mgombea nafasi ya ujumbe soko kuu la Majengo. Nimekuwa mjumbe ndani ya miaka 3 iliyopita, lakini nimeshawishiwa pia na kamati niliyopewa ambapo nilitendea haki. Wajumbe na wadau wengi wa sokoni wakaniambia chukua nafasi hiyo uigombee ili tuweze kuendeleza soko letu. Misiba imekuwa ni mingi ndani ya soko, lakini nashukuru zaidi ya misiba 170 nimehudumia yote, hakuna mtu ambaye anadai hata mmoja.
Kuna changamoto ambazo pengine zilijitokeza labda wakati kwenye nafasi yako?
Changamoto
pengine labda kuna fedha zilikuwa zimechangishwa labda.
Okay, kwa kweli nashukuru nilikuwa na utaratibu mzuri. Mimi nimekuwa nikiweka kumbukumbu zangu, nikiwafuata viongozi wangu kupeleka ripoti kila baada ya miezi 4. Kweli nilikuwa naipeleka na kilichobaki nilikuwa nampelekea mweka hazina, kwa hiyo nikawa sina mafindofindo. Nimeendesha vizuri. Pia nimepewa kamati ya kushughulikia bima za afya ndani ya soko. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tunapoongea na watu karibu 150 wote na sasa hivi wanatumia njia ya bima NHIF.
Kwa majina naitwa Salum Idi Juma, ni mgombea nafasi ya katibu msaidizi soko kuu Majengo. Nafasi hii sikushauriwa na mtu wala hawajaja watu kwangu kwamba bwana tunakuomba ukachukue nafasi hii, ila ni msukumo wangu kutokana na kuwa katika muda mrefu katika uandamizi wa uongozi, sababu katika nafasi yangu nimejaribu kuwa katika miaka 9, lakini miaka 6 nimeitumikia kama mjumbe wa kuteuliwa baada ya uongozi kuingia madarakani, kwa kuona umuhimu wangu katika ndani ya soko na kujituma, wakaniteua katumikia kamati ya miundombinu ndani ya miaka 6. Lakini miaka 3 ya uongozi unamaliza muda wake, nimeutumikia kama mjumbe wa kuchaguliwa na nikakaa katika kamati ya miundombinu. Miundombinu ya soko letu la Majengo ni miundombinu ambayo wafanyabiashara tunaisimamia sisi wenyewe kuanzia mifereji na kadhalika. Kwa tunashirikiana na wale ambao wako juu ya mifereji na pembeni mifereji kuhakikisha kwamba mifereji yetu inakuwa salama. Kama mwenyekiti na kamati tulisimama hilo tukaweza kulifanikisha kwa kiasi fulani. Hilo ni jambo ambalo namuomba Mungu viongozi wale wenye busara watakaochaguliwa wajaribu sana kwamba kuwa na mawazo ya matumaini kwa wafanyabiashara, lakini si kuwakomoa, maana wakiamua jambo bila kuwashirikisha maana yake tunakuwa tunaumiza. Lakini tukiamua kwa pamoja kama soko, lazima tukafanikisha kile ambacho tunakihitaji, sababu tunahitaji amani, utulivu na biashara zilizo salama, kuondoa vile ambavyo ni vikwazo kwa wafanyabiashara, pia kwenda kurudisha umoja ambao umesambaratika. Imekuwa mahala kwamba watu hata kwenye daftari la maafa, ukija kwenye mfuko wa umoja watu wamepungua. Hii yote imekosa usimamizi mzuri, lakini tunataka tukarudishe hivi vitu ili soko letu kesho kutwa likisoma mapato, kwa sababu ni jambo la wazi. Hata wewe ukialikwa katika mkutano ule wa miezi 3 usikilize mapato mazuri, matumizi ya pesa ambayo ni ya wastani, lakini mapato ni mengi, kuliko kuwasomea watu matumizi makubwa lakini mapato madogo.